So tunaendelea bado na somo letu. Sasa ukianza kuangalia hapa, unaona kuna hiki kitu nimekishika hiki hapa hiki. Sawa? Hii ni nozzle ya engine ya BMW ya N20. Sasa kazi ya hii nozzle basically hii ndio inayotumika kuingiza mafuta ndani ya engine. Ukiangalia hapa mbele hapa kuna vitobo kama viko sita, ni vidogo kinoma. Yaani vidogo vidogo ambapo mafuta yanakuwa yanapita hapa kuingia kwenye combustion chamber kwa pressure kubwa sana. Sasa the reason nimeshika hii nozzle hapa ni kwa sababu nataka niwaambie kitu kimoja ambacho kinatokea kwenye hizi nozzle ikiwa ndani ya engine. You see, ikiwa imekaa hivi, huu upande ndio unaokuwa exposed kwenye combustion chamber ambapo mafuta na hewa yanaungua. Sawa? Sasa hii ni sehemu, kwa sababu mafuta na hewa vikiungua, obviously kunakuwa kuna carbon, masizi yanatokea, ule moshi. Sasa kwa sababu hii ndio sehemu ambayo inakuwa iko ina face combustion chamber, huwa mara nyingi yale masizi yana tendency ya kuja kukaa kwenye nozzle zako hapa. Yakikaa kwenye nozzle muda mrefu, ni kwamba yanaanza kuziba hivi vitundu, kwa sababu kama ulivyoona ni vidogo sana. Sasa ikitokea hivi vitundu vimeanza kuziba, kinachotokea ni kwamba hii nozzle inakuwa haiingizi mafuta ya kutosha ndani ya engine au haiingizi mafuta kwa pressure inayotakiwa ndani ya engine. And we all know kama mafuta yaingia ya kutosha ndani ya engine, that means automatically gari itakuwa na fine inakosa nguvu. Sasa hili ni tatizo ambalo watu wengi sana watu wanakuwa fine kwenye case. Kwa hiyo gari yangu wakati mpya ilikuwa na nguvu, lakini sasa hivi nguvu fine imepotea na hakuna shida yoyote, hakuna fault yoyote, ila gari inakuwa fine inapoteza power over time. Sasa moja ya sababu kubwa ya gari nyingi kupoteza power hapa mjini kwa sababu ya hizi nozzles zinakuwa fine zinaweza kuziba. Sasa the problem ni kwamba ukisema uifungue hii nozzle kwenda kuisafisha ni kipengele. Ukija kutoa masisi of course utakupiga hela. Fanya hii kazi. You see? That's why Liqui Moly na yenyewe akasema, you know what? Kwa nini tusiwatengenezee watu dawa kwa ajili ya kusafisha system kama hizi, na sio nozzle tu, wanasafisha system zote za mafuta. Sasa ukija kuangalia hapa kuna hii dawa, hii ni additive ambayo ni specific kwa ajili ya kusafisha system nzima mafuta, kuanzia kwenye fuel rail za tanki mpaka kuja kwenye nozzle mpaka kuja kwenye valves, kwa sababu baada ya nozzle kinachokuja kuwa affected kingine na zile carbon deposit ni intake valve pamoja na exhaust valve, ambazo zikishakuwa affected na carbon, that means zikifunga na kufungua zinakuwa hazifungi vizuri, kunakuwa kuna nafasi ambayo fine inabaki kwenye ile opening yake, ambapo kama kuna nafasi inabaki, that means kunakuwa kuna hewa ambayo inaweza kana fine ina leak inaingia ndani ya engine wakati haitaki fine kuingia. Again, hilo ni tatizo, engine haitaki kufanya kazi kwa staili. Sasa hii dawa inaenda fine kusolve tatizo la nozzle pamoja na nini na valve. Sasa unafanyaje? Unaiwekeje hii dawa? Ndio lengo kubwa la hii video. Sasa it's very simple. Sawa, unachotakiwa kufanya kwamba unaweka mafuta kwenye gari yako. Sawa, na hii ni specific kwa ile gari ambazo zinatumia nini? Zinatumia petroli. Last time tulifanya ya diesel, hii ni kwa ajili ya gari za petroli. Kwa ukishaweka mafuta yako kwenye tanki, unafungua, unanunua hii dawa yako kutoka kwa Moas Lubes. Sawa, unaifungua kama hivi, easy, ni rahisi sana. Umeona? Sasa hapo unaifungua kama hivi, ambayo hicho unaweza kufanya, alafu unatoa, kisha unakuta kunakuwa kuna seal ambayo ipo ndani, hii hapa unakitoa. Sasa hii unakuja unaifunga hapa juu pap, kama umeona. Sasa ukumbuke kwamba hii ni mils mingapi? Mils 300, ambayo hiki kichupa kizima kinaweza kika sustain tanki lenye lita 75. Kwa kama gari yako inakuwa na tanki ambayo labda ni lita 50 au 60, hautaki kuweka kichupa chote. Kwa mfano kama kwetu hapa tanki yake ni lita 40. Kwa technically tunatakiwa tuweke almost karibu kama nusu chupa, ambayo nyingine unakuwa na fine unabaki nayo. Sasa it's very easy. Unachofanya ni kwamba unakuja unafungua tenki lako la mafuta kama hivi hapa, fungua, umeona? Alafu sasa unachofanya ni kwamba unafanya unaweka hivi. Sasa the reason sisi hatujaweka chochote kwa sababu ni bei tanki letu sisi ni dogo, kwa hiyo hutaki kuweka kichupa chote. Kwa kama gari yako inakuwa na lita 75 au kuendelea, unaweza kuweka kichupa chote. Lakini kama ni less than that, unaweka kidogo, tunaona kipimo ambacho ni sahihi. Unaweza kukadiria, it's fine, haina shida. Unafunga kama hivyo, unakuwa fine, unamaliza. So ukiwasha hii dawa automatically inachanganyikana na mafuta yako na kwenda fine kwanza kufanya kazi ya kusafisha zile nozzle pamoja na Valve zako na pretty much system yote ya mafuta. Hapo na fine, umeshafanya service yake. Ni rahisi kiasi hicho, yani wala haina mambo mengi. Tia weka dawa, umemaliza.